Bongo Name na hii ni M Story. Mimi naitwa Mike TZ Macrina Gabriel, niko na mwanangu sana B Berry Berry What?
Yo, this is Barry Hilson, the king himself.
Okay. Hii bwana nimekuletea story ambayo ina trend sana huko mitandaoni. Na kama tunavyojua Manara bwana hivi karibuni amemtambulisha, amemuonesha mpenziwe mwenza wake mpya.
Azizi.
Anaitwa Zaylisa na mimi nitakusomea hapa caption ya Manara hivi karibuni aliweza kupost picha yake akiwa pamoja na huyo Zaylisa na akaandika hivi: niahidi nimalize biashara hata kesho bibie, nikikuoa na ikatokea bahati mbaya tukakwazana na pengine tukaachana, Mungu atuepushie. Hautanianika na hautasambaza ya nyuma, hautaenda kujikomentisha kila mahali hata kwa pasipo kuhusu, ili kuendelea kutrend kupitia jina langu. Utakubali matokeo ya kuachana? Utaweza kuwa na kaba kama walizonazo kina Mama G na Mama Fatma na Mama Hamida, au itakuwa yale yale? Maana hao wanayajua mengi yangu, lakini washakubali yetu yashaisha. Usikubali maisha mengine yaendelee, au utakuwa na kizungumkuti cha raha zangu za nyuma. Stahmala utakuwa nayo. Wallahi ukijibu hapa Disemba haiishi, nitakuja kupiga goti. Ushaniingia moyoni, lakini nishaumwa na joka. Naogopa na ndoa zetu hizi, mashahidi tunao huko. Then akaeka comment ya kucheka. Unajua Zaylisa akajibuje? Zaylisa akajibu never baby, then akaweka kama emoji ya mikono imesalinda kwamba never baby, haitawahi tokea kwangu. Umesikia hiyo?
Nimeipata sana hiyo.
Umeipata?
Nimeipata vizuri.
Okay, so unawaza nini?
Nafikiri kwa situation ambayo ipo kwa Zaylisa na bwana semaji Haji Manara, au sio? The situation ambayo ipo it's very tough na kila mtu anaweza akachukua kwa upande wake. So kwa view yangu mimi ninavyoiona, mwanamke hatakiwi kuwa vile, unajua eh?
Yeah.
Yeah, so umetoka kwenye relationship nyingine afu una dump to the another relationship ASAP, unajua?
Okay.
Inakuwa so unyama sana.
Okay.
Kuna ile perception ya watu wanakuwa nayo sasa, wanakuchukuliaje? Unaweza kuonekana malaya, kuonekana unajirahisisha maybe, au sio? So for my view nafikiri mwanamke anatakiwa kidogo a stay for a while baada ya kutoka kwenye tena, unajua tena tukiongelea kwa Zai alikuwa tu penzi, ile ilikuwa ndoa.
Okay.
So haijalishi kwamba labda Dula alizingua au and stuffs, lakini kwa hiyo wake kujump kwenye relationship nyingine haraka haraka. So unaweza kuwa kuna vitu viwili. Either aliumia sana, anataka kupona maumivu yake ambayo aliyapata, au pengine sasa anataka tu kuwakomesha wengine kwamba wewe uliniletea nini? Sasa mimi ndio mtoto wa mjini, au sio? So yeah.
Yeah, bon here.
Yeah. So inawezekana vitu kama hivyo ambavyo kwa opinion yangu nahisi vinaweza vikaa.
Okay.
So yeah.
Lakini mimi nafikiri hata watu wanajua ya kwamba ndoa baraka, eh?
Yeah.
Ndoa ni baraka na ndoa ni bahati.
Yeah, sure.
Kwa hiyo wewe uhisi kama ni bahati kutoka kwenye mahusiano moja, ndoa moja kuingia kwenye mahusiano ambayo mtu kasema ukisema tu su na kuoa. Uone ni kama ni bahati hiyo?
Sifikiri kama kuna mtu yoyote anapenda kitu ambacho ni yani, I don't know, sijui nataka nitumie lugha nzuri kidogo. Sitaki kusema kibovu, lakini kitu kile kile ambacho mtu ameshindwa sehemu nyingine, alafu unataka ukifanye kwako kwa uharaka.
Okay. Okay.
So ukiangalia kwa mwaka huu bwana semaji kaachana kwenye ndoa mbili, unaye katoka kwenye ndoa nyingine.
Yeah.
So ukiangalia watu wamepitia masekeseke na hatujui je ni bwana semaji ndo alikuwa na matatizo au huku Zai ndo alikuwa na matatizo. Lakini tena sasa tunaona watu ambao wameshindwa katika ndoa wanakutana tena kwenye ndoa nyingine. So nafikiri tulipe muda hili jambo.
Okay.
Yeah.
Lakini nimeona Manara pale alikuwa anamuuliza ya kwamba utastahimili, utaweza kuwa na subra, utaweza kufanya siri yale ya ndani. Kwa hiyo na Zai akajibu, watu wengi wameona, akajibu ndio, naweza, katu haitokaa itokea kwamba eti labda hivi hivi haiwezi kutokea.
Yeah. Kwani wewe unajua mbunge akiwa anataka kugombea jimbo Haisema kwamba sitokuja au sitoweka barabara, au sio? So lazima atasifia, atatoa tu vitu positive positive.
Okay. Okay.
Lakini utamu wa ngoma unatakiwa uingie kucheza, si ndio?
Wow, yeah.
Yeah, so Manara na Zai hizi projo zao za Instagram na nini, tuwaone wakiwa kwenye ndoa sasa. Je, huyu atastahimili?
Wow.
Kwa sababu mtu mwenye aka kakoroga tunasema aka hapa, si unajua aka eh? Yeah, so kama kwenye ndoa aliyopita ndio tuliona yale, alafu tena mtu yule yule unataka tena umwamini na unamuuliza tena the same question kwamba utatunza siri zangu.
Okay.
Kama alishindwa kutunza za yule, wewe ni nani?
Ataweza zako. Ila wewe una akili. Ila kweli. Sema unajua nini, kwenye nimepitia pitia comments nyingi, kuna mwamba mmoja akasema kwamba yaani hili penzi na likifanikiwa ikawa ndoa, likimaliza mwezi atatembea uchi yeye na mama yake mzazi. Mbongo mmoja kwenye comment amesema hivyo. Hivi kwa nini watu wanaponda? Yaani mimi sijaona sababu ya kusema mtu, kwa sababu ndoa ni baraka na mimi siwezi nikaikataa ndoa eti kisa nimetoka kwenye ndoa. Siwezi nikaikataa. Hata mdada mwenzangu nisaidie, utakataa ndoa? Mimi siwezi kukataa ndoa. So mimi nafikiri hakuna mwenye makosa kama wao tu wamekubaliana waingie kwenye mapenzi, wameaminiana. Zile wanasemaga ups and downs zipo, kila penzi linapitia. Basi waishi.
So mimi nafikiri ndoa ilikuwa baraka zamani. By the way, my name is Baraka.
Okay?
So and my nickname is Berry.
Wow.
So back in the days ndoa ilikuwa ni baraka, lakini siku hizi ndoa ni berry.
Lakini sasa hivi?
So you have something you can, unaweza kupata hiyo marriage haraka sana, especially when you have money.
Okay?
So hatuwezi kumsemea, lakini nafikiri ndio anajua zaidi kwamba kwenye ile ndoa amefuata nini au kaona nini.
Yeah, sure.
So kama kweli itakuwa ni ndoa bora, sisi tunatakia kila la heri.
Kila laheri.
Mwenyezi Mungu awajali inshallah.
Ehe.
Lakini kama itakuwa ni magumashi magumashi, basi liwakute jambo.
Ameyataka. Anyway, si tumalize kwa kusema au tumalize kwa kuacha swali kwa raia, si ndivyo? Hivi unatakiwa ukae kwa muda gani, mwaka, mwezi, wiki, kabla hujaingia, kama umetoka kwenye ndoa, umeachika au mmeachana?
Tuweke kwenye ndoa au mapenzi, ndoa au penzi.
Yeah. Unatakiwa ukae muda gani, siku ngapi, miezi mingapi, miaka mingapi ili kuingia kwenye mahusiano mapya?
Mapya.
Mimi naitwa Macrina Gabriel McGTZ, nilikuwa na mwanangu B very very what?
No, this is Bear Health and the king himself. You know what it is. Wow.